Mwandishi wetu wa kujitegemea na ndugu yetu Azory Gwanda alitoweka katika mazingira ya utatanishi tangu tarehe 21 Novemba mwaka 2017 na leo zimetimia siku 100 tangu alipotekwa na watu wasiojulikana. Ndugu Azory hajapatikana bado. Sisi wafanyakazi na wanajumuiya ya MCL tunakemea vitendo hivi na tunasema kwanza kwamba hii ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa waumini wa dini na madhehebu yote. Pili, kwamba ni kitendo cha uvunjaji wa haki za binadamu. Na tatu, kwamba ni utamaduni mbaya udhibitiwe haraka ndani ya nchi yetu ambayo ilikuwa ni kioo cha amani, upendo na mshikamano kwa jamii zetu na duniani kote. Tunaomba tena Azory arudishwe akiwa mzima wa afya njema ili aungane na familia yake katika kuendesha maisha yao na ujenzi wa taifa letu. Tunachukua nafasi hii kutoa pole kwa Watanzania wote waliopatwa na majanga mbalimbali ya kutekwa ama kuuawa ama yote mawili. Tunamwomba Mungu awe mfariji wenu. MCL tumefanya nini mpaka sasa hivi? Mnamo tarehe 7 mwezi wa Disemba 2017 tulitoa taarifa kwenye vyombo vya habari vya ndani na vya nje kwa wadau mbalimbali, polisi, wizara mama, ofisi ya bunge na kadhalika, kuhusu kutekwa kwa Azory, tukiomba msaada wa vyombo na taasisi hizi tusaidie upatikanaji wake. Pili, pia tumepiga kampeni ya kutangaza Azory kwenye kurasa za mbele za magazeti yetu yote, yaani gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, na pia kwenye mitandao yetu kwa kipindi chote hiki. Tatu, tumeshirikiana na kwa karibu sana na wadau mbalimbali katika kipindi hiki kigumu kwetu. Kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru sana mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, yaani THRDC, Baraza la Habari Tanzania MCT na Jukwaa la Wahariri Tanzania TF kwa kujitoa kwao kutusaidia kupaza sauti. Kwa bahati mbaya sana na masikitiko makubwa, hatujafanikiwa kupata taarifa yoyote toka kwa chombo chochote inayoweza kusaidia upatikanaji wa ndugu yetu Azory. MCL tunafanya nini sasa? Sisi MCL tutaendelea kumwombea kwa Mungu ili anusuru uhai wake. Bado tuna imani kwamba Azory atapatikana akiwa mzima na mwenye afya njema, na ndio maana leo mtaona wafanyakazi wengi wamevaa nguo nyeupe, ikiwa ni ishara ya matumaini hayo. Tunaendelea kuviomba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na serikali kwa ujumla watusaidie kupata jawabu la kitendawili hiki, kwani wao ndio wenye dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Tunarudia kusema kama kuna kosa lolote alilotenda, basi afikishwe kwenye vyombo vya sheria ili haki ipate kutendeka huko. Tano, mke wa Azory yaani Bi Anna Pinoni. Wakati Azory anatekwa, Bi Anna Pinoni ambaye ni mke wake alikuwa mjamzito, pia akiwa na mtoto mdogo wa miaka 6. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mnamo tarehe 12 Februari mwaka huu Bi Anna alijifungua salama mtoto wa kike ambaye amemuita Gladness. Tunamwomba Mungu ampe Bi Anna Pinoni na watoto wake wawili moyo wa subira kuvumilia upweke, mawazo na mateso ya kutomuona mwenzi na baba ya watoto wake.